Nimkaribishe kiongozi mkuu wa chama aje hapa, aje asalimie, Mheshimiwa Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi, ili pia aweze kutoa salamu zake. Mheshimiwa Humphrey, karibu sana.
Kilimanjaro oye! Ndugu John Pombe Joseph Magufuli oye! Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa Majaliwa oye! Nimekuja hapa tukiwa na shauku kubwa. Safari yetu sisi, mimi na baadhi ya viongozi wa CCM, ilianzia kule Tanga tulipokuwa tunajua mradi huu unakamilika. Siku hizi Chama cha Mapinduzi, kila mradi wa kimkakati tunafuatilia kwamba unafanyika au haufanyiki. Mradi huu umeainishwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi fungu la 41. Reli, maboresho makubwa ya reli hii kutoka Dar es Salaam, Tanga, Moshi hapa, Arusha, na mpango ni kwenda mpaka Musoma kama umeelekeza. Sasa tuliposikia inaleta mzigo mara ya kwanza, na sisi ndugu Waziri Mkuu tulijichomeka kwenye kichwa hiki. Tumekuja usiku kucha, tumefika hapa asubuhi, tumeridhika sana, kazi nzuri imefanyika. Hongereni sana ndugu Magufuli na wasaidizi wake wote ukiwemo wewe. Hivi karibuni ndugu Waziri Mkuu, kumekuwa kuna maneno kuhusu maendeleo ya watu na maendeleo ya vitu. Ningetoa mifano mitatu. Unapojenga reli hii ni maendeleo ya vitu. Hilo gari moshi linapopita limeleta simenti ya tani 800 imekuja mara moja hapa Moshi na ikaendelea kuja, bei ikashuka chini, watu wakanunua simenti kwa bei ya chini, wakajenga nyumba nzuri, wakakaa wao, wake zao, waume wao na watoto wao. Hayo ndiyo maendeleo ya watu. Tunapojenga vituo vya afya zaidi ya 353 ndani ya kipindi cha miaka 2, kujenga kituo cha afya ni maendeleo ya vitu. Lakini tunapoweka wahudumu wa afya na dawa, watu wakafika na wakatumia bima zao, wakapata huduma na kupata ushauri wa kitabibu, wakaondoka afya zao zimeimarika. Hayo ndiyo maendeleo ya watu. Tunapojenga shule na kuongeza walimu kote nchini Tanzania, na nikushukuru sana kipekee ndugu Waziri Mkuu, kuanzia mwezi huu awamu ya kwanza na mwezi ujao, kitu kikubwa kinafanyika kwenye nchi yetu. Ningependa nikitangaze hapo watu wa Kilimanjaro wakafahamu. Ndugu Magufuli ametutolea elimu bila malipo, shule ya msingi mpaka sekondari, chuo kikuu anatoa mikopo. Sasa vijana ambao hawajaenda chuo kikuu na wamemaliza shule ya msingi pamoja na shule ya sekondari, serikali ya CCM inaanza kutoa mafunzo ya ufundi stadi bila malipo kote nchini Tanzania, na posho unapewa juu. Ofisi yako ndugu Waziri Mkuu inaratibu jambo hili, na mimi niseme jambo hili limeainishwa ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kufanya kazi nzuri ya chama chetu cha Mapinduzi. Hii reli itaunganishwa na standard gauge. Lakini hapa Moshi ni utalii na mlima wa Kilimanjaro huko pembeni hapo. Zile ndege mmetusaidia kununua zinatua hapa, Bombardier, Dreamliner, Airbus. Kununua ndege zile ni maendeleo ya vitu. Watalii wanakuja na ndege zile, wanalipa kodi na tunawapandisha mlimani. Watoto wetu na vijana wetu wanapata fedha, wanajikimu, wanasaidia familia zao. Hayo ni maendeleo ya watu. Tutafanya kazi mchana na usiku, iwe jua iwe mvua, mpaka kitakapoeleweka kutoa maendeleo kwa watu wetu wa Tanzania. Asante sana na Mungu awabariki.